Ambao wapendi mpira naonea wivu sana, wana maisha mazuri sana. Kama wewe unapenda mpira yani wewe afu timu yako ikafungwa, yani bora ufiwe, bora ndugu ufiwe na mke au mume kuliko timu unaoipenda ikafungwa.
Usilie bana, usilie ndugu yangu. Usilie, usilie. Unajua ana machungu ya jana huyu.
Mimi jana napigwa chuma tatu, yani Yanga naruhusu chuma tatu ugenini.
Na bado hiyo tatu mbona ndogo ndugu yangu?
Yani mipira inauma ndugu yangu.
Ulikuwa uamini.
Unajua kikosi cha Yanga hiki kinachokifananisha duniani, alafu nakuja kupigwa chuma tatu dakika ya mwisho ile ya kumaliza mpira nawekwa.
Na bado utawekwa.
Unamwambia nini?
Hapo tarehe 2 utawekwa zaidi ndugu yangu, usilie, usilie.
Tarehe 2 kuna shughuli pevu.
Usilie ndugu yangu eh.
Tarehe 2.
Ah, tarehe 2 yani utapigwa zaidi ya tatu hiyo mshikaji wangu. Yaani usilie, wewe usilie.
Atulie tu.
Tena kama ikiwezekana usije hata mpirani ndugu yangu. Maana
Leo mnyama anacheza hapa mchawi.
Kwa kikosi cha Simba nachokiona cha wazee, cha wachezaji wadogo wadogo hawa, eti wadogo wakubwa wakubwa, hawezi kumfunga huyu nani Aseki, kwa kuwa kipindi cha nyuma alimpiga tatu. Mimi namwahidi huyu mzee, waandishi wa habari wote mnaniona, naweka hadi Simba akimfunga Aseki, naomba hivi vidole vyangu vinne vikatwe.
Simba akimfunga
Vikoto tutakupata wapi?
Chukua namba zake bana, chukua namba zake.
Narudia tena, kama mimi sema Simba, kama Simba atamfunga Aseki leo, hivi vidole vyangu vinne vikatwe, na ndugu zangu vikikatwa msilalamike, na serikali yasingilie, na wasiponikata wananiogopa.
Yaani mchukue namba zake.
Leo lazima upigwe chuma mbili na Aseki, wote tunakwenda.
Toa namba yako, toa namba yako. Toa namba yako, utakutafuta.
Toa namba yako ya simu tukupigie baada ya mechi.
Leo Simba na Simba wanaweka nguvu zote.
Wewe toa namba yako. Hiyo ahadi hiyo.
Nani anafanyaje?
Simba wanaweka nguvu zote kuhakikisha kwamba wanapata matokeo.
Nguvu gani sasa? Simba hawezi kupata matokeo kwa kuwa mimi kikosi cha Simba sinakijua vizuri. Kuna mtu gani mdogo mdogo pale? Tukimwangalia Saido tumemwacha, wao wakabeba.
Baleke, Baleke.
Wana nani huyu? Wana kipa. Wewe ndugu yangu, leo hapa tulichofanywa huku na Waarabu, Aseki naye anakirudisha hapa hapa, wote tukae sawa.
Toa namba, toa namba ndugu yangu. Mimi na wewe sio sawa.
Mimi leo nimekuja kukuchawia hii mechi utoboi.
Tatizo mimi na wewe sio sawa, usitulinganishe.
Sio sawa kivipi? Sio sawa kivipi?
Wewe inatakiwa ujifunze kwangu.
Kwako kivipi?
Mchezo wa kimataifa.
Umepigwa ngapi hapa na mimi?
Sasa wewe umenipiga 5, wewe umenipiga kwa kuruka ukuta.
Simekupiga tano. Sasa ona mbishaniza. Ukuruka ukuta nini?
Mnaruka ukuta ndio mnakuja kupiga 5. Chezeni mpira.
Ndugu mwandishi wa habari, hizi ni mechi za kimataifa ndugu yangu.
Acheni kucheza mpira nje ya uwanja.
Hizi ni mechi za kimataifa. Simba kwa kikosi chake alichonacho kumfunga huyu huyu alipotoka Aziz Ki hana uwezo huo. Hivi vidole vyangu vingapi ndugu waandishi wa habari?
5.
Naomba serikali isingilie, na nitapokatwa washabiki wa Simba na ndugu zangu mkiona nakatwa msilalamike.
Naomba atoe namba, naomba atoe namba. Mbona atoe namba? Atoe namba. Ah, ongea hapo, ongee. Atoe namba.
Sio kama nielewa hapo. Na namuomba Mwenyezi Mungu wao wataonikata vidole siwape dhambi.
Sikio ulisema mechi ya Simba na Yanga, ukasema endapo Simba atamfunga Yanga vidole vyako vikatwe. Ikatokea bahati ndugu yangu au kukatwa vidole. Sasa leo hii Simba dhidi ya ASEC, unajiamini nini ndugu yangu?
Hivyo vinakatwa mbona? Yaani wewe usitoe hadi.
Mimi najiamini kwa kuwa kikosi cha Simba cha Kagere tunakijua kilikuwa kikosi bora.
Mtani wako nani?
Sio kikosi hiki. Hata sisi washabiki wa kina Kigeregere mzao Utopolo tukivaa jezi kwa kikosi hiki cha Simba tukacheza nacho tunakifunga.
Simba kima.
Ukivaa?
Sisi washabiki wa Yanga, sisi kindakindaki wa kina Daudi Yanga, Kigeregere, mimi mzee Mpili akiwa kipa, tukiingia uwanjani Simba kaingiza kikosi chake cha chama tunakifunga. Simba anapigwa chuma tano na mimi anajiita Simba wa kimataifa anaishia robo. Lakini
Sasa wewe miaka mingapi hata nani makundi hujafika?
no.
Yaani ndio, yani umekuta mwaka huu miaka 25.
Mimi Yanga ya nyuma ilikuwa